Habari kubwa kwa wiki hii ilikuwa ni ile ya submarine ambayo ilipotea. Hii ni submarine ambayo wao walizama chini kwenda kuangalia mabaki ya meli ya Titanic ambayo ilizama miaka kadhaa iliyopita. Sasa taarifa mpya ni kwamba wale watano ambao walikuwepo kwenye ile submarine wamefariki dunia, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa siku ya jana. Sasa mkurugenzi wa walinzi wa pwani nchini Marekani yeye ametangaza vifo vya watu watano ambao walizama baharini kutazama mabaki ya meli ya Titanic. Na kwenye hiyo press ambayo aliifanya huyu mkuu wa ulinzi wa pwani nchini Marekani alitangaza kwa kusema, sasa tunaamini mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush, alafu kuna Shahzada Dawood akiwa na mwanae Suleman Dawood pamoja na Hamish Harding na Paul-Henri Nargeolet wamepotea kwa huzuni. Kama na wewe ulikutana na hii taarifa kwamba submarine imepotea na nini, taarifa mpya ni kwamba wanasema watu hao watano wanaamini wamefariki kwa sababu ya hicho chombo kupotea. Lakini pia ishu kubwa ambayo iliwapeleka chini ya maji ni kuangalia mabaki ya meli ya Titanic. Unajua wenzetu jinsi gani ambavyo wanapenda kufanya uchunguzi na nini. So sasa hivi taarifa mpya ni kwamba hawa watu watano wamefariki. Na I don't know ni nini ambacho tunaweza kusema hapa zaidi ya kusema rest in peace. Oh yes. So yeah, hiyo ndiyo taarifa mpya ya watu ambao walizama chini ya bahari kwenda kuangalia mabaki ya meli ya Titanic ambayo ilizama zamani sana, zaidi ya miaka 20 huko. You understand? So yeah, mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
This morning, an ROV, or remote operated vehicle, from the vessel Horizon Arctic discovered the tail cone of the Titan submersible approximately 1,600 feet from the bow of the Titanic on the seafloor. The ROV subsequently found additional debris. In consultation with experts from within the Unified Command, the debris is consistent with the catastrophic loss of the pressure chamber. Upon this determination, we immediately notified the families. On behalf of the United States Coast Guard and the entire Unified Command, I offer my deepest condolences to the families.